Wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanasema tangu mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1962 Shaaban Robert alipofariki dunia, hakuna wala hajatokea mtu yeyote aliyekitendea haki Kiswahili kama alivyofanya yeye. Kazi yake ya kwanza aliitoa mwaka 1932 katika gazeti la Mamboleo. Ilikuwa barua kwa mhariri. Kazi hii aliipa jina la Hirizi ya Shilingi 100, ilihusu kupinga ushirikina. Kazi hii inapatikana katika kitabu cha barua za Shaaban Robert. Kipo kitabu cha hivi karibuni ambacho kina barua alizokuwa akiandikiana na jamaa zake. Katika kitabu hicho kumeonekana uwezo mkubwa katika kuchagua maneno ya ufasaha wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, kwani watu wengi walidhani Shaaban Robert hakuwa mjuzi wa lugha ya Kiingereza, lakini katika barua zake zipo ambazo aliziandika kwa lugha ya Kiingereza kwa ufasaha wa hali ya juu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimpatia tuzo ya fasihi iliyotukuka kutokana na mchango wake katika jamii ya Tanganyika na Tanzania baadaye, lakini tayari alikuwa ameshafariki. Mpaka anafariki kwa maradhi ya moyo na upungufu wa damu, Shaaban Robert alifanikiwa kuandika vitabu 24 kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na mpaka sasa kazi zake zinazidi kukusanywa na Taasisi ya Uchunguzi na Kukuza Kiswahili TUKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere alivutiwa sana na umahiri wa Shaaban Robert, hata katika upande wa ushairi uliotukuka. Katika tuzo alizopata kutokana na umahiri wake wa kuandika ni Margaret Wrong Memory Prize for Writing. Kadhalika, utawala wa Kiingereza ulimpa heshima ya uraia wa nchini Uingereza kwa tuzo ya Member of the British Empire MBE. Katika maandishi ya Shaaban Robert alilenga sana utu, nafasi ya mwanamke katika jamii, ukombozi wa bara la Afrika, kukuza lugha ya Kiswahili na maendeleo. Mara baada ya kumaliza darasa la 11, Shaaban Robert aliajiriwa na serikali ya kikoloni katika wakati huo ikiitwa Tanganyika, akiwa karani kuanzia mwaka 1926 mpaka 1944. Alikuwa afisa forodha katika bandari mbalimbali nchini, hasa Pangani na Bagamoyo. Kuanzia mwaka 1944 mpaka mwaka 1946 alihamia mjini Morogoro katika ofisi ya mbuga za wanyama, na kuanzia mwaka 1946 mpaka mwaka 1952 alihamia Tanga kwa mkuu wa mkoa katika ofisi ya kupima ramani, akahamishiwa idara ya mipango hapo hapo mkoani mpaka alipostaafu utumishi wa umma. Kutokana na umahiri wake wa kuandika, Chama cha Tano kilimtumia katika shughuli zake akiwa mhamasishaji kwa kutumia kipaji cha ushairi. Shaaban Robert alizaliwa tarehe 1 Januari mwaka 1909 katika kijiji cha Vibambani, kata ya Machui, mjini Tanga. Jina lake linawakilisha taaluma ya fasihi na lugha ya Kiswahili katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Jina la Robert lilitokana na jina la mwajiri wa baba yake ambaye aliitwa Roberto, aliyekuwa na asili ya Italy. Bibi yake Shaaban Robert alipokuwa na ujauzito alikuwa akianika uduvi katika ufukwe wa bahari ya Hindi mjini Dar es Salaam, eneo la Kurasini katika shamba la minazi. Wakati uchungu ulipomjia, alijifungua huko huko ufukweni kwa msaada wa wanakijiji. Kutokana na kuzaliwa ufukweni, babu yake Shaaban Robert alipewa jina la Ufukwe, lakini babu yake Shaaban Robert alipokwenda kazini na kumpa taarifa mwajiri wake mzungu juu ya kupata mtoto wa kiume, mzungu yule kwa furaha na namna alivyoshibana na babu yake Shaaban alitaka mtoto yule apewe jina lake, yaani Roberto. Hivyo jina la Ufukwe likafa, akawa anaitwa Roberto. Hapo Hata alipomzaa Shaban, alipohamia mjini Tanga katika mashamba la Mikonge Amboni, mzee Roberto aliendelea kutumia jina hilo na mwanaye Shaban akawa akiitwa Shaban Roberto. Lakini alipoanza shule, kwa kuwa alisoma shule za Kiingereza, walimu wake wakawa hawawezi kutamka Roberto, wakawa wanamuita Robert. Mwanzoni Shaban alikuwa akiandika jina lake kama Shaban Roberts, lakini alipokuwa mtu mzima akawa akijiita Shaban Robert. Alitumia maisha yake katika kuandika fasihi ya Kiswahili kuanzia mashairi, riwaya, tamthilia na kila fani iliyohusu fasihi andishi. Mwaka 1963 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliidhinisha mtaa wa Bolton ubadilishwe jina na kuwa Shaban Robert, moja ya mitaa minne ya kuingilia Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Aidha, Shaban Robert alijiunga wanachama wa Kamati ya Kiswahili Afrika Mashariki na Taasisi ya Fasihi ya Afrika Mashariki, Bodi ya Lugha Tanzania. Kwa idadi, marehemu Shaban Robert katika uhai wake aliwahi kutunga hadithi nyingi, lakini alizoandika jumla yake ni vitabu 22 vya hadithi fupi, mashairi na insha. Baadhi ya kazi hizi zinatumika kufundishia katika madarasa ya shule mbalimbali ndani na nje ya nchi. Vingine vimetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza, Kirusi, Kichina na Kijerumani. Shaban Robert alifariki Juni 22 mwaka 1962 akiwa na umri wa miaka 53 tu na kuzikwa katika kijiji cha Machui, kitongoji cha Vibambani. Miongoni mwa kazi ambazo mwanafunzi wa Kiswahili hawezi kuhitimu au kufanyia kazi ni pamoja na kitabu cha Kusadikika, Wasifu na Sinti Binti Saadi na Maisha Yangu. Licha ya kuwa na umaarufu, kaburi lake ni la kawaida sana. Huwezi kuamini aliyekuwemo ndani ni mtu mashuhuri duniani. Limejengwa kwa marumaru na lina maandishi ya Kiarabu. Hakuna zaidi ya hilo. Inasemwa kwamba hakuna manufaa yanayopatikana kwa familia ya Shaban Robert kwa watu kutoka nchi za mbalimbali duniani wanaokwenda kuzuru kaburi lake. Shaban Robert alikuwa na wake watatu katika vipindi tofauti: Amina, Sharifa binti Hussein na Mwanambazi binti Ali. Amina kuanzia mwaka 1930 mpaka 31 alitokea ukoo wa Mwalimu Kihere. Walizaa watoto wengi, lakini waliobahatika kuishi ni wawili, yaani Mwanjaa na Suleiman. Amina yeye alifariki mwaka 1942. Sharifa binti Hussein aliyemuoa mwaka 1945 alitokea Chumbageni, Tanga. Walizaa naye watoto wanne: Akili, Hussein, Mwema na Ikbar. Mke huyu alifariki mwaka 1955. Mwanambazi binti Ali naye alitokea Tongoni, Tanga. Hakuzaa naye, ila yeye ndiye aliyemkalia Eda Shaban Robert, na yeye pia alifariki baadaye mwaka 1964. Shaban Robert alitumia lugha asili ya Kiswahili bila kuegemea lugha nyinginezo za kigeni. Watumiaji wengi wa Kiswahili leo wamekuwa wakichanganya Kiswahili na lugha za kigeni, hasa hii ya Kiingereza. Wengi hudai kuwa lugha ya Kiswahili ina uhaba wa maneno, hivyo basi huegemea suala la kutumia maneno ya kigeni. Hili ni jambo ambalo Shaban Robert hakulifanya katika uandishi wake. Shaban Robert hakufanya hivyo. Yeye alijikita katika lugha yake ya Kiswahili licha ya kuzifahamu baadhi ya lugha za kigeni, na bado amebaki kuwa mtu maarufu mwenye heshima kubwa huku akienziwa. Pale alipotumia lugha ya kigeni katika uandishi wake, alikuwa na sababu ya msingi, hasa kuonyesha mtindo wa kazi zake. Aliwahi kueleza msomi mmoja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiyo ni kumbukizi ya mhenga Shaban Robert Kwa ufupi, tuongezee mengineyo kwa yeyote mwenye kujua zaidi ya haya. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina.